Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutaendelea katika darsa ya kujua wale khamsatul fawasiq, kwa maana wale waovu watano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza tukiwaona tuwaue kwa ajili ya faida ya mwanadamu. Katika darsa iliyopita tulimwona mmoja ambaye ni nani? Alwazghu, mjusi. Tukasema mahala popote utapomwona mjusi muue, kwa sababu ukimuua unapata thawabu, lakini kadhalika unakuwa umejinusuru we mwenyewe na umenusuru watu wengine kutokana na madhara ya hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tutakwenda kutazama kiumbe wa pili ambaye tumehusiwa sana tukimuona tumuue, kwa sababu ana madhara makubwa sana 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 kabisa katika afya na maisha ya wanadamu. Haya ameyasema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin karne ya 7, lakini tafiti za kimaarifa na ilmu na za kisayansi zimebaini ukweli na uhakika wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Mdudu wa pili ambaye ni halali kumuua na mahala popote tutapomuona tuhakikishe tunamuua ni huyu anaitwa alfaarun, kwa maana panya. Panya naye ni miongoni mwa wale viumbe watano ambao tuna uhalali wa kuwaua kwa sababu wana madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Mashekh zetu wakati wanatufahamisha viumbe hao walituambia katika hali ifuatayo, walisema lilfaari makhatirun kathiratun ala sihati linsan, walisema huyu panya anayo hatari nyingi sana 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 kabisa ala sihati linsan. Hatari za panya kwa mwanadamu ni kushambulia afya ya mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Mtume akaamrisha panya wauawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa usalama wa mwanadamu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wahiya qadiratun ala naqli aladidi min alamradi alkhatira, naye huyu panya ana uwezo wa kuchukua idadi kubwa kabisa ya maradhi mazito mazito na maradhi yaliyo hatari kabisa kuyapeleka kwa mwanadamu. Panya ana uwezo wa kubeba maradhi na hayo maradhi akayapeleka kwa mwanadamu yakaleta hatari, na ndio maana Mtume akasema tunapomwona panya tumuue, kwa sababu ana hatari katika maisha ya mwanadamu. Lakini walati, maradhi au matatizo ambayo tusabibu bidauriha alwafat, ambayo yanaweza kusababisha mtu akafa. Panya ana uwezo wa kusababishia maradhi ambayo yana uwezo wa kumaliza uhai wako ukafililia mbali. Kwa hali ya namna hiyo, ndio maana Mtume akasema panya ni katika viumbe watano wanaopaswa kuuawa katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri hapo? Lakini kadhalika unaweza ukajiuliza ni namna gani basi huyu panya anaweza kubeba maradhi yakamwendea mwanadamu yakaleta hatari kwa huyu mwanadamu. Anayasema haya Bwana Mtume Muhammad karne ya 7. Hakuna vyombo vya kisayansi vyenye kuweza kutafiti hili. Wanakuja baadaye watafiti na wanasayansi wanakubaliana kwa 100% na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Sasa tanqulu al-amrad biturqin mukhtalifa, panya huwa anabeba maradhi na kuyapeleka kwa wanadamu kwa njia mbalimbali zilizo tofauti tofauti. Mfano, kuna njia inaitwa ifrazatul firani au al-ad, kwa maana huyu panya ana uwezo wa kuwa anatoa mfumo wa maji maji, kwa maana mkojo wa panya. Panya anaweza kukojoa. Anapokojoa panya, basi ule mkojo wake una virus wa aina nyingi sana, lakini kadhalika wakiwemo kina salmonella wale, lakini kadhalika na njia ya al-ad, kung'ata. Panya akikung'ata akakutafuna mahala fulani, ana hatari ya kusababisha wewe mwanadamu ukapata maradhi hatari. Ndio maana Mtume akasema panya auawe katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini huyu mwanadamu anaweza kupata madhara kutokana na panya? Tanqulu lfiranu fairusatin hanta, panya anabeba aina ya virus au virusi vinavyoitwa hanta. Na ukisema hanta ni aina ya mto unaopatikana katika Korea Aljanubia, Korea ya Kusini, ndio kuna mto ambao unaitwa Hantani. Sasa kirusi hiki kilivumbuliwa na kubainika mara ya kwanza katika maeneo hayo, ndio kikapewa jina la hanta. Kwa hiyo panya ana uwezo wa kubeba virus hao wa hanta wakaenda kwa mwanadamu, virus ambao sifa yake alqatila, wanaua. Virus hao wakimsibu mwanadamu wanaweza kumsababisha mwanadamu wakafililia mbali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema panya auawe katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri hapo eh? Lakini inawezekana ukawa katika hali ya namna hii ukasibiwa na virus hawa, utajuaje juaje sasa katika masala kama haya? Hapa ndio nataka tuende vizuri sasa, ili tuone uhakika na ubora wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunasema tabidau a'radu lisabat bifairusi hanta bilhumma almufajia, mara kadhaa viashiria vya mtu ambaye alosibiwa na maradhi ambayo maradhi hayo yalosababishwa na virus, virusi wanaoitwa hanta ambao hubebwa na panya Kuja kwa mwanadamu, miongoni mwa viashiria vyake husababisha nini? Bilhumma almufajia, husababisha homa za ghafla. Yani mtu anakuwa na homa za ghafla, mwili unapata joto sana na mfano wa hayo. Kumbe ushabeba virusi vya hanta, msababishaji wa virusi hivyo ni panya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema panya auawe, ana madhara kwa mwanadamu, kwa hiyo auliwe tu katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini kadhalika wasudaa, na kwa kuwa tayari panya amebeba virus wanaoitwa hanta, wakaja kwa mwanadamu. Hapa wa virus watasababisha nini kwa mwanadamu? Atakuwa pia na maumivu ya kichwa. Lakini kadhalika wa aujai aladalat, lakini kadhalika huyu mwanadamu ambaye panya amemsababishia kusibiwa na virus wanaoitwa hanta, huyu pia atakuwa na maumivu katika sehemu ya mbavu zake, mbavu zinabana katika hali za aina kadha. Panya huyo, na Mtume anasema panya tumuue kwa sababu ana hatari katika maisha ya binadamu. Lakini wallati tadhharu adatan baada usbuain, mara kadhaa wewe mahala alipokojoa panya au mahala penye kinyesi cha panya, wewe ukawa unavuta ile harufu ya mkojo wa panya au harufu ya kinyesi cha panya, basi hapa virus hawa hanta hupitia kwa njia hiyo kuingia katika mwili wa mwanadamu, na matokeo yake utaanza kuyaona baada ya wiki mbili, ndipo unaanza kuyaona matokeo ya mashakil kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Lakini min at-ta'arrud libarazi au bauli al-firan, yani baada ya wiki mbili yawe kuwa umevuta, umenusa we, umevuta we hewa itokanayo na mkojo wa panya au harufu itokanayo na kinyesi cha panya katika hali za namna hiyo. Sasa nini hutokea hapa? Waqad yuani al-ashkhas min alami al-batni wal-ishali wal-qai, kwa kuwa panya amebeba virus wanaoitwa hanta, wakaja kwa mwanadamu virus hawa, huyu mwanadamu alosibiwa na virus hawa atapatwa na tatizo la kuwa na maumivu makali ya tumbo, lakini kadhalika wal ishal, na kadhalika atakuwa na tatizo la kuharisha mara kwa mara, walqai, na hata kutapika tapika. Panya ni kiumbe hatari kwa sababu hubeba aina ya virus wanaitwa hanta, hatari katika maisha na afya ya mwanadamu katika hali ya aina kadha. Mtume anasema panya ni katika viumbe watano wanaofaa kuuawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii hali ikijitokeza inaweza ikakaa kwa muda gani? Bila shaka tastamiru hadhihi al-a'rad, viashiria hivi vinaweza vikaenea limuddati 4 ayyam, kwa muda wa masiku 4. Waqad taslu ila 15 yawman, na inawezekana ikafika mpaka masiku 15. Ila 15 yawman, inawezekana ikaenda mpaka masiku 15. Upo katika matatizo ya hali ya namna hii. Mtume anasema panya auawe kwa sababu ana madhara kwa mwanadamu katika hali ya aina kadha, ikiwemo aina ya virus wanaitwa hanta, hubebwa na panya na kuwahamisha kwa mwanadamu, hivyo mwanadamu kujikuta anaingia katika mashakili ya aina kadha. Hatari inakuja kwa firia, kama virus hawa wanaoitwa hanta wanaotokana na panya katika baraz, kwa maana kinyesi cha panya au mkojo wa panya au panya anapomng'ata mwanadamu, basi hapa sasa kama virus huyu hanta atakwenda katika mapafu ya huyu mwanadamu, atasababisha hali ifuatayo. Mmoja, atasababisha sualun, mtu kuwa na mafua makali. Panya ni katika viumbe hatari.
Lakini kadhalika wadhiqu fi nafsi, pia hata ana uwezo wa kusababisha mtu kupumua kwa tabu sana, kwa shida sana. Kama virus huyu hanta atakwenda katika mapafu ya mwanadamu ambaye hanta huyu kasababishwa na uwepo wa panya, basi kwa mazingira kama haya mwanadamu atapata mafua, lakini kadhalika kupumua kwake kutakuwa ni shida katika hali za aina kadha. Haya yote ameyajua Mtume karne ya 7. Hakuna microscope inayochunguza, bali haya yanatuthibitishia Mtume Muhammadin ni bingwa wa science katika hali ya aina yake, na hakuna yoyote anaweza kumsogelea au kumkaribia katika maarifa ya kisayansi katika hali ya aina kadha. Lakini sasa ni kwa nini atengeneze dhiqu fi nafsi, kupumua kuwe kwa tabu, huyu virus ambaye anaitwa nani? Hanta. Dhalika litajammui saili haula ria. Hii ni kwa sababu virus huyu anaposhambulia katika mapafu hutengeneza au hujaza maji katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu. Mapafu yakishajaa maji, shekhe, huwezi kupumua kwa shida, vichomi vitatawala hapo, utakuwa unapumua kama mtu anayetaka kukata roho. Panya anasababisha mashakili kama haya. Mtume aliyajua haya karne ya 7, akasema panya auawe katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda sawa. Wayasbahu dhaghtu dami munkhafidha. Sasa tayari mapafu yakishajaa maji, maana yake itapelekea mgandamizo wa damu katika mapafu ya huyu mwanadamu utakuwa umeshuka, na hata katika mwili kwa ujumla umeshuka. Kwa mazingira kama haya, huyu mwanadamu anaweza kuwa na hatari akafililia mbali. Mtume anasema panya auawe, atakayemuua panya amepata thawabu katika hali ya aina kadha, kwa sababu kajinusuru mwenyewe, kanusuru pia na watu wengine katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika kama virus huyu hanta ambaye husababishwa na uwepo wa panya akaingia katika mwili wa mwanadamu na akaenda kushambulia katika figo za mwanadamu, virus huyu atasababisha nini? Alghithian, yani mtu atakuwa anapata kichefuchefu sana, mara kwa mara najisi kichefuchefu katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika wayahduthu lfashlu lkulyawiyu, lakini kadhalika inawezekana mtu hata figo zikafeli. Kwa sababu gani? Ya uwepo wa virus anaitwa hanta, virus ambaye panya ndiyo chanzo cha virus hiyo katika hali ya aina kadha. Mtume anasema panya auawe, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa mwanadamu katika hali ya aina kadha. Tunakwenda vizuri eh? Lakini wakad yatawakafu intaju lbaul, figo sasa baada ya kupata madhara kwa uwepo wa virus ambaye anaitwa hanta, hii sasa inaweza kupelekea figo ikashindwa kuchuja yale maji maji ambayo tunaita sasa mkojo, ukapelekwa katika almathanna, kibofu cha mkojo. Figo itashindwa kufanya kazi zake. Ikishindwa kufanya kazi zake, ndio mtu atakuwa hapati haja ndogo. Kwa kuwa hapati haja ndogo, tusamma alhalatu linqitai lbaul, kimaarifa tunaita ni hali ya kuwa mkojo sasa haupo tena kwa huyu mwanadamu. Panya anasababisha katika hali za namna hiyo. Kwa lugha za kimaarifa ya kidaktari inaitwa anuria katika hali za aina kadhaa. Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo panya ni kiumbe hatari sana kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa anabeba virus wa aina nyingi, akiwemo virus huyo ambaye anaitwa hanta, ambaye ni hatari katika maisha ya mapafu, ni hatari katika maisha ya figo, ni hatari katika maisha ya ngozi, ni hatari kwa mwanadamu wa ujumla wake. Kwa hali za namna hii, Mtume akasema panya ni katika viumbe watano wanaopaswa kuuawa katika hali za aina kadha. Hapa sasa, yumkin an yadhhara damu fi baulin au barazi lmardha, Inawezekana sasa mtu ambaye ameshambuliwa na aina ya virus huyu anaitwa hanta, atakienda haja ndogo ataona haja ndogo inatoka na chembe chembe za damu, ndio mtu anakojoa damu. Ni hatari ya kukaa na mapanya majumbani mwetu, hizo ni athari. Tunakwenda vizuri hapo? Mtu anakojoa damu au albaras au kadhalika, mtu anakwenda haja kubwa inatoka na damu, ndio tunasema fulani anaharisha damu katika mazingira kama haya. Hii pia inaweza kusababishwa na virus wanaoitwa hanta. Athari yake inatokana na panya. Ndio maana Mtume akasema panya wauawe katika hali za aina kadha. Hapo tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika wakadamatu ala juludihim, pia na kutengeneza mapere na madoa madoa yasiyojulikana ni kenge au chui katika ngozi, ni virus wanaoitwa hanta ambao wanasababishwa na panya, hivyo wanaweza kuleta madhara makubwa kwa huyu mwanadamu. Mtume anasema karne ya saba, jamani, muweni panya mtapata thawabu na mtanusurika na mashakili ya aina kadha. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo mapanya tuwasake majumbani mwetu, tusikubali kuishi na panya, ni hatari sana katika mazingira kama haya. Haya mambo yakitokea, kwa mujibu wa duru za kimaarifa zinasemaje? Watahduthul wafat, na hutokea vifo vya watu walosibiwa na virus huyu ambaye anaitwa nani? Hanta. Hutokea vifo takriban asilimia 15 mpaka asilimia 16 hutokea vifo katika hali za aina kadha. Yaani asilimia 100 ya watu ambao walosibiwa na virus huyu ambaye anaitwa hanta, maana yake asilimia 15 mpaka 16 hufa kabisa katika hali za namna hii. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo wapo watu wanakufa kwa sababu ya kuishi na mapanya katika majumba yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza karne ya saba ya kwamba panya ni katika viumbe ambao sisi wanadamu inatakiwa tuwaue katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo asilimia 15 au 16 watu wanakufa kwa sababu tu ya virus wa hanta, ambao virus hao wakiingia katika mwili wa mwanadamu wana hatari kubwa katika mazingira kama haya. Allah atunusuru, lakini kadhalika na sisi tuchukue juhudi kuhakikisha tunapambana na panya katika majumba yetu. Hatumtaki panya katika majumba yetu, hakikishe tunamuondosha panya, na tukimuua panya tunapata thawabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, somo la leo pia nimeelewa sana. Umesema panya inabidi auawe, sawa? Na pia katika asilimia hii hapa ya 15 ya vifo mpaka 16, na nilikuwa naomba tu nifahamishe hapa kwamba vifo vinatokea kwa muda gani?
Huyu bwana Sheikh Rama huyu ana maswali mazuri sana, miongoni mwa waulizaji bora sana. Anasema hapa tumesoma, tunasema ya kwamba kwa wale ambao wamesibiwa na aina ya virus wanaoitwa hanta, ambao wanasababishwa na panya, kwamba tumeona vifo vinatokea asilimia 15 mpaka asilimia 16. Sasa anataka kujua ni muda gani vifo hivi huwa vinatokea. Mara nyingi sana vifo hivi huwa vinatokea kuanzia siku ya 4 ya mtu kusibiwa na virus hawa wanaitwa hanta mpaka siku ya 15. Ukinusurika hapo 16, 17 uko salama, basi uko mbele inawezekana ukarejea katika afya iliyokuwa bora. Yani wanapoteza uwezo baada ya masiku haya.
Lakini ndani ya masiku hayo wanakuwa wana pawa nzuri, kwa hiyo unaweza ukafililia mbali katika mazingira kama haya. Ndani ya masiku 4 mpaka siku 15, hapa vifo hutokea sana katika asilimia hizi 15 katika hali za namna hii. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Naam mwalimu, tumepata kunufaika na swali zuri na somo pia limeenda vizuri, alhamdulillah, tunashukuru. Na swali moja kwamba tumeona watu wanaweza kupata madhara mbalimbali tokanayo na panya, na ikiwemo pia hawa virus wa hanta wanaweza kushambulia ikafika mahala figo zikafeli kufanya kazi zake, na inaonekana muda ambao wanashambulia sana hawa virus ni siku ya 4 mpaka siku ya 15. Je, ikiwa ndani ya siku hizo 14 mpaka 15 wamelishambulia figo, figo zimeshindwa kufanya kazi zake vizuri, je, kuanzia siku ya 16 kuendelea kuna uwezekano wa kurecover? Maana wale bakteria wanaweza wakapungukiwa nguvu wakafa, ili figo zako ziweze kuwa salama, au kishapata tatizo la figo ndio inakuwa tayari zimeshindwa kufanya kazi zake na hazitoweza kufanya kazi tena hata ikiwa masiku yamepita katika hali za aina hiyo.
Sahihi kabisa. Maswali bora sana na ni maswali mazuri. Ni kwamba Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani, ni kweli kabisa, yani virus inategemea na kiwango cha hawa virus hunter waliomshambulia huyu mwanadamu wapo kwa kiwango gani. Kama wapo kwa kiwango kikubwa, na madhara yatakuwa makubwa. Na wanapoishambulia figo, na figo tayari ikawa imepatwa na kitu kinachoitwa ashalal, kwa maana imefeli katika utendaji wake, maana yake kuanzia hapo we utakuwa ni mtu wa kufanyiwa sajari, huwezi tena kuwa katika hali ya kawaida. Na ndipo tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallama ni fundi na ni mwanasayansi na ni daktari bora, aliposema panya wauawe kwa sababu anaweza kuleta madhara makubwa. Hata kama utanusurika katika hali ya namna hiyo, bado utabaki na ubovu wa kuwa figo tayari zishaharibika sasa kutokana na uwepo wa virus hao katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu.
Naam, mwalimu, kuna swali kwamba tunaona virus wanaweza kuingia kwa njia mbalimbali, kwa kung'ata au kwa kuvuta hewa.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Je, wanapoingia ndani ya mwili wana uwezo wa kujizalisha upya tena wakaendelea kuwepo, au wale walioingia wanaendelea kushambulia kwa kiwango kile kilichoingia katika mwili?
Sahihi. Mara nyingi sana wanapoingia katika mwili hujizalisha katika hali za namna hiyo, na vile vile inategemea pia na kinga za mwili wa mwanadamu. Kama kinga zako zikiwa za ujanja ujanja, unakwenda shekhe. Ni hatari. Allah ajalie kila la kheri. Tayib.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.